Kama unakumbuka, ANJELLA juzi kupitia Insta story yake alishare na kutangaza kuja na remix ya ngoma yake Nobody, na akiwapa kolabo wasanii watano. Hapa anamzungumzia Country Boy, Mabeste, Frida Amani, Young Lunya pamoja na Billnass. Kwa hiyo ni ngoma ambayo ametangaza kabisa kwamba muda sio mrefu anaiachia remix yake, na nilikuwa napitia pia maoni ya mashabiki wakawa na hamu sana ya kuisikiliza hiyo ngoma ambayo ndani kuna vichwa vitano. Sasa Harmonize vile vile na yeye amepigilia msumari ujio wa kazi mpya ya ANJELLA ambayo itatoka wiki hii, ambacho amekifanya Harmonize kwanza kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya ANJELLA. Hizi ni picha mpya za ANJELLA, picha nzuri sana ambazo amezipiga, alafu kwenye caption Harmonize akaandika, super proud kuiona ndoto ya mtoto wa kike aliyekaribia kujikatia tamaa inatimia, you are superstar now look at you. Alafu akaweka na emoji ya kulia, akaendelea na kusema chukua muda mshukuru Mungu na uwasamee waliokatisha tamaa, maana bila wao huenda usingekuwa na hasira zaidi. Akaweka na emoji ya vidole na emoji moja ya kopa, alafu akamaliza na kusema new music this week the Black Queen, alafu akamtagi ANJELLA. Kwa hiyo Harmonize ame posti kwanza na kujivunia ANJELLA kwa hapa ambapo amefika. Tunaelewa kabisa alipoanzia, ameanzia mtaani, pengine pia hakuna ambaye alidhani kama ANJELLA leo angefika hapa na kuachia magoma kama hayo Nobody, watu wanaelewa kabisa. Na ameshare pia kwamba kuna remix inakuja ya kazi hiyo, akitoa collab kwa vichwa vitano. Kwa hiyo unaona kabisa ni mafanikio makubwa ambayo ANJELLA ameyapata kwenye mziki wake, na Harmonize na posti hii na kujivunia ANJELLA na kumwambia kwamba azidi kukaza. Na hapa amesema kabisa kwamba wiki hii kuna wimbo mpya ama kazi mpya inakuja kwa The Black Queen ANJELLA. Naona kwa hiyo pengine ni hiyo remix ambayo ANJELLA mwenyewe alishare na kusema inakuja hiyo remix ya Nobody. Lakini nimeona pia amekuja hapa ANJELLA na kucomment kwa hiki ambacho Harmonize amekiandika. ANJELLA tu amekuja hapa na kusema na Mungu akutunze kakaangu, uinue vipaji vya mtaani, alafu akaweka na mikono kama vile anashukuru kwa hiki ambacho Harmonize amemfanyia. Watu ni wengi sana hapa amekuja kucomment kwenye post ambayo Harmonize amepost na kuzungumza machache kwa msanii wake mdogo wake ANJELLA. Wengi sana wamekuja hapa na kumpongeza Harmonize, wakaweka emoji za fire, kukubali kile ambacho Harmonize amekifanya hapo. Lakini pia ANJELLA kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare hizi picha mpya. Kwanza alishare hii picha hapa akaandika tu hashtag the Black Angel. Unaona ni picha tu ambayo aliposti, lakini muda mfupi uliopita akaposti picha nyingine, alafu kwenye caption akaandika mnataka niachie wimbo wenye maudhui gani, kama nauliza mashabiki. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekiandika ANJELLA, pengine kuna kazi mpya ambayo inaweza ikatoka ukiacha remix ambayo ametangaza juzi inakuja ya Nobody. Maana hapa ameuliza kwamba mashabiki wachague pengine ANJELLA atoe ngoma yenye maudhui gani. Ngoma yake ya mwisho ambayo ametoa ni ngoma ambayo ina maudhui ya mduara akiimba na AT kutoka Zanzibar, na watu walipenda kile ambacho ANJELLA amekifanya umo ndani. Kwa hiyo right now anawapa nafasi mashabiki wamwambie kwamba aachie kazi yenye maudhui ya aina gani, na watu wengi wamekuja kujibu hiki ambacho ANJELLA hapa amekiandika. Mmoja ametania kidogo, si yuko serious, amesema kwaya. Tunaelewa ANJELLA ameimba sana kanisani, so pengine siku moja inawezekana pia akaja akaachia ngoma ya gospel kama vile ambavyo amefanya Nandy. Nandy ameachia EP ambayo ina ngoma kadhaa za gospel, so pengine siku moja ANJELLA anaweza kuachia pia kazi zenye maudhui ya gospel, kwa sababu hapa ameuliza watu kwamba aachie ngoma yenye maudhui gani, na huyu hapa amekuja kumwambia aachie ngoma yenye maudhui ya kwaya. Huyu amesema nakupenda ANJELLA na kuweka na emoji za kopa. Lakini nimeona mwingine hapa amekuja na kumwambia singeli au mnanda, kwamba angetamani kumuona ANJELLA akifanya singeli au mnanda, na of course inawezekana akapita katika njia hizo, kwa sababu kwenye mduara ule na AT ameonyesha kabisa ni msanii ambaye anaweza kaimba kila aina ya muziki. Okay, huyu amesema endelea kuwakera, alafu akaweka na emoji za kopa. Huyu hapa ameandika achia wowote, bora tusikie sauti yako, na akamwekea na emoji za kopa. Mwingine ameandika piga kazi hivyo hivyo dada ANJELLA, Na kumaliza na kuweka na emoji za fire. Huyu amesema tuchane raundi hii, alafu kama vile akacheka. So kwa mfano kama ANJELLA pia akiachia wimbo wa kuchana, naamini sijui kama naweza kupita katika mikato hiyo, kwa sababu unaelewa kwa sauti yake hatujai kumsikia pengine aki rap, so maybe anaweza akasikiliza maoni ya shabiki yake hapo kwamba raundi hii aachie michano kama pengine ambavyo Rose Ndauka anafanya. So labda anaweza kufanyia kazi ushauri huo. Huyu amesema Nobody remix kwanza. Unaona, kwa sababu juzi alitangaza kuja kwa remix ya Nobody na kusema kolabo ya wasanii watano humo ndani, vichwa ambavyo vina uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo shabiki huyo amemkumbusha kwamba kwanza awaletee Nobody remix alafu ndio atoe ngoma nyingine. Unaona? Huyu amesema ya singeli, huyu amesema awi hata kwaya tu mdogo wangu mi unaweza tu, alafu akacheka. Ni mtu mwingine pia anatamani pengine kusikia ngoma ya kwaya kwa ANJELLA the Black Angel. Huyu amesema wewe tu, sisi tunapokea hata ukitoa kwaya. Kwa hiyo watu wamekubali ANJELLA aachie ngoma yoyote, isipokuwa tu wao shida yao ni kusikia sauti. Wao kama mashabiki wanapokea kile ambacho ANJELLA chochote anakuwa anawapa. Kwa hiyo inaonekana kabisa wiki hii kuna kazi mpya itatoka kwa ANJELLA, so maybe itakuwa ni kazi nyingine ambayo hatujawahi kusikia au ni remix ya ngoma yake ya Nobody, kwa sababu hata Harmonize pia amepigilia msumari kwamba wiki hii kuna kazi mpya inakuja kwa ANJELLA. Unaelewa kabisa ukiacha ANJELLA, Killy ana ngoma yake inaitwa Mwisho, bado inafanya vizuri kabisa. Kwa hiyo utaona kabisa kwa upande wa Konde Gang right now wako na speed ya kuachia kazi. Kwa hiyo ANJELLA pia wiki hii kama walivyosema wenyewe kuna kazi mpya anaiachia, lakini pia naona wengine wakisubiria kwa hamu ujio wa Cheed. Kwa hiyo utaona kabisa ni ratiba ambazo pengine wamejiwekea kuachia ngoma zao kwa awamu, au sio bwana? Ni kuachie wewe uniambie una mtazamo gani kwa kile ambacho ANJELLA amekiandika, lakini pia post ya Harmonize kwenda kwa ANJELLA una maoni gani? Achia maoni yako, lakini pia kubwa kabisa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.